Usiache kufuatilia na kutazama kipindi cha Hekima ya Wazee Wetu, ni kila siku, ni hapa hapa Eagles Television, mahali ambapo hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda.
Hebu soma Biblia vizuri. Hakuna sehemu inayosema mwanaume apendwe. Umekuwa shoga. Mwanaume apendwi, mwanaume anaheshimiwa. Mwanaume anaheshimiwa. Enyi wake watiini wa nani? Waume zenu. Enyi waume wapendeni nini? Anayependwa na kushikwashikwa namna hii kubembelezwa ni mwanamke. Mwanaume ashikwi shingo kubembelezwa. Ukiona mwanaume tu anabembelezwa, ujue anaanza kubadilika jinsia. Sema amina. Anaanza kubadilika. Mwanaume abembelezwi. Anaumia dakika moja alafu ile kwikwi inaondoka, anasimama imara. Hawezi kupigwa mara mbili namna hii. Anakuta watoto hawana hela ya kwenda shule, abembelezwi, anasimama vizuri, akiwala akiamka, anabeba matofali sehemu. Mwanaume habembelezwi, anayebembelezwa ni mwanamke, ndio anatiwa moyo. Mwanaume abembelezwi, ndio maana amepewa sura ya limao, ametoka kwenye rough material, hakutoka kwenye sura ya urembo, sema amina, ya kukaakaa sehemu. Amepewa sura ya nguvu, imejaa limao. Haleluya, imejaa limao. Unataka kubembelezwa bembelezwa tu mpaka unabembelezwa, unatua mwili. We mwanaume kweli wewe? Mwanaume anaheshimiwa, sema amina. Sara alikuwa anamuita mme wake my lord and my master, kwa sababu nyuma ya Ibrahim kulikuwa kuna ngamia, punda, maziwa, jeshi, madhahabu yamezunguka. Wewe unataka mke wako apige magoti, una nini? Una nini? Una nini ulicho nacho? Una nini? Unataka kila wakati akija tu apige magoti, una nini? Yaani wewe kwa sababu ni dume la mbegu tupige magoti, haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Lazima utoe provision. Nawaambia kweli, hakuna mtu yote aliyefanikiwa kiuchumi asiwe na heshima.
I thought somebody is shouting that. You must understand that in leadership, you must know the company you keep. It's not everybody that is going your direction. Your history mate might not be your destiny mate. There are people that you are coming from and coming with that might not necessarily follow you to the future. Tell your neighbor, my history mates are not my destiny mate. Am I communicating? There are people you started life with that might not end up with you. But I prophesy to somebody here. That person planted to distract you from you, Lord will reveal him to you so that you can cross to the next level. Jesus had 5,000 men. He had 5,000 men. He related with these ones as congregation. And after that, he went and appointed 70 disciples. And after the 70 disciples, he picked up 12. And out of the 12, he picked up 3. There are people that will not follow you at every level of your improvement in life. Are you hearing me? Your advancement sometimes will bring reduction of people that are not part of your future. There are people, as soon as God catapults you, they might not be able to fit in to your next level. It's not because you are satanic or you are proud. It's because they don't have a connection, connection with your future. Am I communicating? Am I communicating? You must know those to relate with. You must know the way Jesus relates with the 5,000 crowd was different from the way he relates with the 72. The way he related with the 72 was different with the way he related with the 12. The way he related with the 12 was different from the way he related with the 3. I prophesy, somebody is about to enter into a deeper level of relationship with Christ. I thought you were shouting that one well. Shout it like thunder.
Biblia imeandika wazi kabisa, mkumbushe upate kupewa haki yako, upate kupewa haki yako.
Unasema haki yako nini? Maandiko yanasema ukiamini utaokoka pamoja na nyumba yako. Okay. Sasa kama umeokoka na nyumbani kwako kuna wengine hawajaokoka, huo mstari ni wa kwako. Nenda kamkumbushe Bwana kila wakati. Sadaka yako inachofanya pale madhabahuni ni kumkumbusha Bwana. Unasema unajuaje? Ya Kornelio ndio ilichofanya. Malaika alimwambia sadaka zako na sala zako zimefika juu kuwa ukumbusho. Zinamsemesha Mungu kila kukicha. Akikaa akienda kwenye madhabahu anakuta sadaka ya Kornelio inamwambia usisahau, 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 usisahau. Akienda kidogo huko akizunguka, akirudi madhabahuni anataka kuhubiri duniani, anasikia sadaka ikisema usisahau, usisahau. Nani tena? Kornelio. Anamwambia malaika, nenda kazungumza na yule jamaa kwamba sala zake na sadaka zimefika. Hicho kitu alichokuwa anauliza atakipata kwa Simon mshona nguo, kwa mshona ngozi. Yuko Simon pale, atamueleza atakaopaswa. Rapoko rashandarabasaka. Orapoko alikuwa mataifa, hakutegemea anaweza akapata msaada. Maandiko yanatuambia wakati wakina Petro wameenda kuletwa, walikuta kule nyumbani kwake amekusanya marafiki zake na jamaa zake. Kwa nini? Aliwatolea sadaka. Alipokuwa anatoa sadaka, aliwatolea sadaka na rafiki zake, alitolea sadaka na ndugu zake, kwamba yeye atakapotoka asiwabakize. Na wewe jifunze kusema kama Musa alivyosema, maana Musa aliulizwa na Farao, wangapi mtaenda nao kwa ajili ya kwenda kumtolea Mungu sadaka? Oh, Musa akasema hakibaki kitu, hatuachi kitu, hatuachi kitu. Akasema mnakoenda ni mbali sana, watoto wenu wabaki. Mwambie shetani, na watoto hawabaki, wataenda na sisi. Rasataraba koroboseka, wataenda na sisi. Haijalishi na hali ngumu sana mtoto wako, achilia sadaka yako kwa Bwana. Si kwa sababu sadaka inaweza ikamnunua. No, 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 no. Iko sadaka kubwa iliyotolewa msalabani ambayo ni Yesu na damu yake na mwili wake. Kumbuka hilo, na uhai wake. Sadaka yako ni moyo wako, unaonyesha utayari wako. Unataka Mungu aingilie kati kwa kiasi gani? Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilimzuia Mungu kuingilia kati bila kukaribishwa.
We believe that the gospel of Jesus Christ is the answer to humanity and the troubles on this earth. The gospel, the gospel, and only the gospel is the solution.
Pastor Benny Hinn is passionate about reaching the lost by obeying the mandate for all believers to go into all the world and preach the gospel.
I'm talking about souls.
Save my soul.
Men and women around the world who have not heard the gospel. It's our duty, our privilege, our responsibility to tell them.
I believe you are the Son of God.
Who else will? Nobody will.
You can help touch millions around the world as you catch Pastor Benny's vision to use every available resource and opportunity to reach the lost.
How can we preach the gospel without support? The gospel is free, but the means to deliver the gospel is expensive. The minute you make a decision to support the gospel, the minute you say, Lord, I will spend the rest of my life seeing men and women come to the cross. When you make that decision, God Almighty will bless everything you do in life.
Thank you for catching Pastor Benny's vision and sharing his passion to see the lost saved.
Jesus came to give his life for men and women. And for me, and for you, to have the privilege to tell the world, awesome.
Hakuna kitu chenye vita kama Injili. Really, I tell you. Nakwambia, ukitaka kuona shetani ukoje, shika kazi ya Injili uone. Utarauka mbio haraka na kusema niangamize Bwana. Huwezi kumfanya shetani akuruhusu akusikilizishe watu wengi hivi, shetani akakuacha. Atatafuta kila njia akuweze. Wakati wamefika Ihumwa, ikawa breki hazikuwa zinashika. Mainjinia wanatengeneza sasa ili wafike salama, wasije wakapitiliza station Dodoma. Watu wamejaa hivi mchana saa hizi, unajua yanavyojaa hasa mabehewa ya fedi mpaka madirishani, mabehewa 24 mbali na lile la mzigo.
Bado wanatengeneza, gadi vile vile akaenda huko. Wakawa watatu huko wanasaidiana. Walistukia tu linaanza kidogo kidogo kurudi nyuma. Jaribu kuliganga wapi, jaribu kushika hiki wapi, jaribu kuzuia wapi. Linaanza kurudi tu lenyewe nyuma. Taratibu taratibu, mwisho mbio kidogo, mwisho likakaza. Wale mainjinia wote na gadi wao wakaruka nje, chitupa nje, wakaanguka huko, likaserereka. Lilienda. Pastor Jangala alisema hivi, maana yeye ni mchungaji pia, msifikiri ni mwimbaji tu, analea roho za watu.
Mungu anataka tutafakari kila mmoja wetu. Kwa nini wewe unaishi bado? Tunatakiwa kuwaza, wako watakatifu sana waliofariki katika idadi hii. Majuzi tumesikia juu ya mwinjilisti wa kimataifa aliyefanya kazi kubwa ya kutisha ya kushangaza Afrika, Reinhard Bonnke. Amelala pamoja na wengine wapatao zaidi ya milioni 55. Wako waombaji wazuri sana. Wako watu waliokuwa na mtii Mungu katika kila neno walilokuwa wanalisoma. Wako watu waliokuwa waaminifu wakitenda kazi ya Mungu kwa kujikana nafsi zao kwa namna ya kipekee.
Eli, Eli, lama sabachthani. Scripture says that he cried out with a loud voice. Preacher had earlier told us the excruciating, excruciating pain that Christ had to suffer on the cross, that breathing was painful. And can you imagine trying to yell out, scream, to have someone hear you that you believe at the time does not hear? This, the fourth word, is the fulcrum of the seven last words of Christ from the cross, and they pivot. It's the pivotal word because it takes the attention from others to himself. An examination of these words from Christ on the cross yields a break from an established protocol in how the Messiah both personally and referenced and called out to God.
Wewe angalia hawa wenda wazimu hao wanakula kwenye mapipa.
Just observe all crazy people around the town.
Wanakula kwenye mapipa, lakini ananenepa bouncer hivi.
They eat dirty food all over the places, but they grow.
Wewe unakula manyama, unakula nini na nini na nini, lakini kila siku uko Aga Khan Hospital.
And you see yourself, you are taking all the healthy food, but you are not nourished.
Ile ngoma nzito mwanangu, hapa ndani.
The issue is of the when you have peace in your heart, whatever you eat,
Ukiwa na amani tu unapiga maharage, maharage yako na maandazi mawili tu, tap, na chai ya rangi, ngoma imepanda. Na kueleza hivyo, msongo wa ndani.
I'm telling you, the issues of the heart.
Ndio maana Mungu anataka ujitibu, ujitibu.
That's why God wants you to heal.
Mwalimu wangu anasema anxiety in the heart of man causes depression.
Wasiwasi katika moyo unasababisha msongo wa mawazo.
Msongo. Na ile 17:22 anasema a merry heart does good like medicine.
Anasema moyo uliochangamka ni kama dawa bora.
Wewe wala hujalogwa wala una jini wewe.
You are not bewitched or anything else.
Moyo umevurugwa.
It is issues of your heart.
Hamna kinachokaa tumboni. Moyo umefanya nini?
If your heart is not good, nothing can stay in your stomach.
Umevurugwa. Lakini ukijitoa ufahamu unanenepa tu mwanangu.
But when you don't mind all of that, you can go and grow.
Unanenepa. Alafu unasingizia usiku mbaya. Usiku sio mbaya.
And then you said it was a bad night. It wasn't.
Kuna watu wanaogopa giza, wanasema giza ni shetani.
There are people who are afraid in darkness. They say darkness is of a devil.
Usiku sio mbaya.
No, darkness or the night is not bad.
Hakuna muda mzuri kama usiku.
There is no as such as good moment as night, because God comes in the deep darkness and in calmness when everyone else is at sleep.
Maana Mungu anakuja wakati wa giza kuu, alafu wakati utulivu, wakati wanadamu wote wamelala, ndipo anapowatembelea watoto wake. Wewe unaogopa mpaka usiku, yatakushinda.
Then God visits.
Usiache kufuatilia na kutazama kipindi cha Hekima ya Wazee Wetu, ni kila siku, ni hapa hapa Eagles Television, mahali ambapo hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda.